Makumi ya wenyeji wa Kisii wakiwemo wale walioathirika na saratani ya matiti walikutana kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kukaguliwa matiti ili kujua dalili za saratani. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Ikiwa ni siku ya mwisho kwa taifa kukamilisha maadhimisho na hamasisho kwa umma kuhusu ugonjwa wa saratani ya matiti. Katika hospitali hii ya Oasis mjini Kisii, wenyeji walifika hapa kuungana na taifa katika hamasisho hilo maalum.
You have to go through.
Watoto, vijana, kina mama na hata wazee wakifika hapa kuelimishwa zaidi na kufahamu mengi kuhusu saratani ya matiti. Walioathirika na hali hiyo wakipewa nafasi ya kuelezea historia yao tangu kupatikana na saratani ya matiti.
Nikiwa 79 nilikuwa form 2. Sasa wakati nilienda kupata mtoto wangu wa mwisho 1994, nikapelekwa theater. Nilipopelekwa theater nikaulizwa na daktari, mama, hii nini iko hapa? Kaambia a, mimi msiniangalie titi langu, mimi naliona hivyo hivyo, hiyo ni kama maua iko kwa mwili wangu. Wakaniuliza, mama, hauna shida yoyote? Naambia hapana, mimi nimekuja kusaidiwa, kilicho ndani ya tumbo kinaniumiza.
Waliofika hapa wakivalia sare rasmi na kukata keki kudhihirisha jitihada zao za kupigana na ugonjwa huo. Washikadau mbalimbali wakiwemo wahudumu wa afya nao wakielezea mpango maalum wa kufikia walioko vijijini.
One is we are doing a lot of outreaches in the county. We are sending our doctors out to go and create awareness, screen our people across the 45 wards. So those outreaches are in progress. Two, we are doing a lot of mobile clinics.
Suala la unyanyapaa kwa wale walioathirika na ugonjwa wa saratani lingali donda sugu.
We are offering free counseling. We have a dedicated mental health department and a counseling department that reach out to such people who are under stigma. And what we do as a facility is to do what we call a sensitization.
Aidha, kumekuwa na dhana potovu kwamba ni kina mama tu ambao huathirika. Madaktari hapa wakisema wanaume pia ni muhimu kwao kukaguliwa iwapo wako na saratani au la.
Na wanaume ambao wana ugonjwa wa saratani pia wameweza kuja. Na jambo ambalo lilinifanya nikakuwa interested ni kwamba mwanamke pia anaweza akapatia mwanamume encouragement.
Takwimu zinaonyesha kwamba saratani ya matiti inaongoza kwa kuathiri asilimia 15 ya watu, saratani ya mfuko wa uzazi ikiathiri asilimia 13, kisha saratani ya koromeo ikiathiri asilimia 10 ya Wakenya. Walioathirika wakitaja suala la matibabu ya ugonjwa huo kuwa kisunzi, hususan kwa familia zisizojiweza kifedha. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.